NBC Championship League. Championship League highlights.
Haya, habari na karibu mpenzi mtazamaji wa TV3. Hii ni dimba la Ushirika, muonekano mzuri kabisa wa mkoa wa Kilimanjaro hapa Moshi Ushirika. Hiyo ni picha ya juu ambayo inakuonyesha mandhari na vivutio mbalimbali ambavyo watalii wa ndani ambao wanaofanya, lakini pia na wale watalii ambao wanatokea nje ya Tanzania. Hichi ndio kitu ambacho amechukua anakuja kukitembelea hapa katika uwanja huu wa Ushirika. Kikosi cha Polisi Tanzania dhidi ya kikosi cha Biashara. Sasa twende tukupate nafasi ya kuweza kutazama dakika 45 za kipindi cha kwanza, huku timu zote mbili zikiwa zinaongozwa na makocha ambao wana uzoefu, John Tamba kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania, lakini pia Aman Josia kwa upande wa kikosi cha Biashara. Haya sasa, Ali Lutubinga naituma mbele zaidi, cheza vizuri kabisa, anaianza Lutubinga, anaamua kucheza nyuma kabisa kwake Baraka Mwambula, amenyang'anywa boli sasa, wanaondoka. Haya sasa, nafasi ya Zuberi Malila, anaingia naeka ndani kumtafuta, poteza nafasi. Ali Lutubinga weka pasi ya mwendo, amisha uwanja, kaa vizuri Biashara. Anaondoka sasa, Dennis Mushi anaondoka kweli kweli. Dennis Mushi anaeka katika nafasi sasa, atafanya nini? Aweka moja kwa moja tinga wavuni, moja kwa moja tinga wavuni. Fredi Mwamakula anaitanguliza kifua mbele kikosi cha Biashara cha Polisi Tanzania.
Pasi nzuri sana ya Dennis Mushi, mchezaji ambaye mpaka hivi sasa ana goli 3 kikosini, akaweka pasi nzuri kwa Fredi Mwamakula, mchezaji ambaye pia katika mchezo uliopita aliweka bao. Ni mwendelezo wa pale pale ambapo ameishia. Baada ya kusema vizuri na Stand United, wanakuja kuzungumza tena hapa katika uwanja huu wa Ushirika hapa Moshi dhidi ya Biashara United. Fredi Mwamakula, Biashara ni asubuhi kabisa, jioni ni mahesabu. Bao safi kwenye eneo safi ambalo limemshinda mlinda mlango Ismail Mpank. Bao safi kweli kweli.
Mpango ulikuwa mzuri kabisa kuanzia kwa Dennis Mushi, alipita na kuangalia ndani kuna nani, akamwona wapo washambuliaji wake Mfuma kule na Fredi Mwamakula, lakini yeye akaamua kuchagua na Fredi Mwamakula Moses. Alichokifanya ni kuweza kupiga shuti ambalo likamshinda mlinda mlango Ismail Mpanki. Kikosi cha Polisi Tanzania kiweza kuongoza kwa bao safi kabisa. Haya sasa kuanza Ponga Lema nahodha kikosi, imeokolewa katika nafasi tena, Luka vizuri kichwa Masinde, Luka tena juu kichwa, bado bole haijatulia. Kaa vizuri Hassan Jasho amenyang'anywa, inaamua kuwekwa mbele sasa, anatafuta mtu katika nafasi. Malulu Thomas amewekwa chini, mwamuzi asema tuendelee. William Karote anaamua kucheza, poteza boli. Kilaza Faraji, ni faida kwa upande kikosi cha Biashara kupata nafasi ya kurusha mpira. Haya, anaamua kucheza nyuma Masinde, Vedatus Masinde.
Basi zitazungumza nini hizi dakika?
Haya sasa, mpa nyuma kabisa na Baraka Mwambule, ametafutwa Dennis Mushi, imefika kwake nafasi hiyo sasa Dennis Mushi. Haya sasa anaamua kumkamua mtu moja kwa moja, anaingia Dennis Mushi katika nafasi, cheza tena Dennis Mushi, weka moja kwa moja, amecheza nje ile. Anaocheza kona moja kwa moja juu kule, naenda cheza juu, amekosa lakini bado Faraji Kilaza yuko nayo. Ama kucheza pasi ya nyuma imepotea, lakini bado yuko nayo. Jasho amecheza nje.
Pengine
Mchezo juu juu sasa. Luka kichwa Biashara amefanikiwa. Malulu Thomas anaamua kuweka mbele zaidi. Michezo Lutubinga, cheza pasi ya mwendo. Fredi ingia vizuri lakini bado katika nafasi Fredi Mwamakula, kaa vizuri Masinde Faustin anacheza mbali, kaa vizuri Ponga Lema nahodha kikosi. Ngalema anaamua kucheza upande wake wa kushoto kumtafuta Albert Lukindo, anacheza Malulu Thomas, weka katika nafasi, weka shuta moja kwa moja, imechezwa bado. Haya sasa Biashara meka tena, weka shuta chini kwa chini, anacheza wavuni moja kwa moja, offside. Ni offside. Ni offside kwa namna ambavyo kibendera cha mwamuzi Mohamed Dumi kutokea Morogoro kikisimama ni offside. Ilikuwa imepigwa shuti ya moja kwa moja na Zuberi Malila, likienda kwa gonga mabeki ya kikosi cha Polisi, lakini kwa namna ambavyo mwamuzi ameamua ni offside.
Shuti la chini chini la Zuber Malila limekataliwa na Mohamed Dumi kusema kwamba ni offside, akimsaidia mwamuzi wa kati James Andre kutoka Morogoro kuzitafsiri sheria 17 za soka.
Na ameng'amua kwamba hiyo ilikuwa ni offside. Wacha tuendelee kuona, bado kasi ya mchezo iko chini kwa upande wa Biashara United, lakini kwa upande wa kocha Polisi Tanzania amekuja na ari kubwa ya mapambano. Ni Christopher John Nyakanda.
Anaicheza Nyakanda. Ingia vizuri yani Kibingu. Weka pasi ya mwendo anajibu Ali vizuri. Ameanza cheza tena kwa nguvu Baraka Mwambule. Faida tena kwa upande kikosi cha Biashara. Mechi imechangamka kweli kweli, kikosi cha Polisi Tanzania kwa kifua mbele kwa bao 1-0. Bao limefunga mapema na Fred Moses Mwamakula. Kula ameianza. Haya sasa umiliki kwa upande wa Biashara, weka cross ya ndani juu juu kumtafuta Malula, cheza vizuri. Haya anagombania na Albert Lukindo, faida ni kwake Hassan Jasho. Polisi sasa anaongoza. Imepotea Ponga Lema. Weka pasi ya ndani. Leani Kibingu amenyanyua juu juu kabisa kule, cheza kwa kichwa kwa Kizuberi. Haya bado Albert Lukindo. Cheza pasi ya kwenda Freddy Moses Mwamakula, cheza kwa kichwa kumtafuta Freddy Kilaza. Kilaza anapenya Faraji katika nafasi sasa, Masinde fanikiwa kucheza lakini bado Kilaza. Haya sasa ameiacha Katula Jeremiah. Amejaribu kutengeneza nafasi lakini ananyang'anya vizuri Zuberi Malila. Ni mpira.
Haswa.
Haya sasa kaa vizuri lakini bado katika nafasi ni Albert Lukindo. Amewahi boli sasa Albert Lukindo anakaa ndani moja kwa moja alikamata vizuri Nyankanda. Ngalema anacheza kwa mguu wa kulia ule megongo vizuri Albert Lukindo iko chini. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Zuberi Malila tafanya nini? Cheza shuta moja kwa moja Zuberi Malila ametoka nje ile. Alu Thomas. Liani Kibingu anacheza moja kwa moja kule amepaa angani. Haya imeungwa hiyo katika nafasi sasa. Ametokea vizuri, cheza vizuri mlinda mlango Ismail Mpanki. Haya anaianza Faustin Kula iko juu juu kule. Luka juu kabisa anacheza vizuri Masinde sasa. Cheza nyuma. Liani Kibingu piga tena pasi kumtafuta Kulwa Faustin amewahi. Weka tena kosi ya nguvu kabisa. Luka juu amekosa katika nafasi. Weka moja kwa moja Albert Lukindo. Kaa vizuri Hassan Jasho. Anapenya kweli Hassan Jasho anaweka mbele zaidi. Faida kwa Biashara sasa. Kaa vizuri saa ya kuzoza. Gonga kichwa Abdalla Beta. Luka tena juu. Cheza Moses. Haya sasa. Cheza pasi ya kwenda hiyo Albert Lukindo. Cheza ndani Albert Lukindo amepoteza wenyewe sasa. Ni Moses ameweka Mwamakula. Rudisha tena kwake Moses Mwamakula Freddy. Amepotea sasa hiyo anaondoka na bodi ni Benson January amepoteza naye pia. Kilaza. Faraja ameweka kumtafuta Ali. Kaa vizuri Masinde. Haya sasa January Benson. Jipanga vizuri Christopher Nyakanda. Cheza katika nafasi sasa anayewali Ismail Mpanki. Lakini kwa ni mpira wa kutenga kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Bao 1-0 mpaka sasa, Polisi akiwa anaongoza. Huyo ni mlinda mlango ambaye amepata nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Biashara chini ya kocha Aman Josia. Ismail Mpanki anamwambia twende juu zaidi. Haya sasa cheza kwa kichwa Benson January. Luka juu kichwa Zuberi. William Kalota anaicheza bado yuko ndani. Albert Lukindo anagombania katika nafasi huko chini. Cheza mbali Dennis Mushi. Faustin Kulu ameicheza. Jeremiah Katula. Weka tena kwake Faraji Kilaza, Ali Lutibinga. Weka cross ya juu katika nafasi kumtafuta. Haya sasa kaa vizuri. Naondoka katika njia Leani Kibingu. Cheza pasi ya mwendo. Benson January sasa fanikiwa kucheza. Yuko nao sasa Benson January. Menyang'anywa na Abdalla Beta Ali. Kama mtu vizuri Ali Lutibinga. Jasho. Hakipa kwa upande wa kikosi cha Biashara. Mchezaji wa zamani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia Simba Sport Club na klabu ya Young Africans, lakini pia alishawahi kupata nafasi ya kwenda kucheza ligi nchini Kenya. Cheza Nyakanda. William Kalote ameitupa juu juu kule kumtafuta nani? Cheza vizuri. Haya sasa Hassan Jasho. Jasho kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania. Cheza Jeremiah amepoteza sasa, anaondoka katika nafasi. Kanov cheza pasi ya chini chini, imeungwa sasa Malulu Thomas. Cheza ndani Zuberi. Jaribu shuti mwenye Zuberi, imegonga mtu ile. Cheza tena kwake Fred Juma. Taiwai hameiwai sasa Pongalema. Weka pasi ya kwenda Pongalema kumtafuta nani, imefika katika njia ile, imewekwa juu juu bado. Weka tena cross ya ndani ile. Toka nje.
Walinzi wa Polisi Tanzania,
Haya sasa huko juu. Cheza kwa kichwa vizuri Fred Juma. Haya sasa Zuberi Malila amepotea pasi. Janual Benson ama kucheza na Kulwa Faustin, amejiwekea mwenyewe mbele sasa, amefanikiwa kucheza. Weka tena juu juu.
mchezaji kutoka nyuma Polisi.
Haya sasa Dennis Mushi weka pasi ya kwenda ile. Inalindwa vizuri na Fred Juma. Kaa vizuri, inagombaniwa na mafanikio Hassan Jasho. Mwamakula Fred Jasho, Dennis Mushi, Hassan Jasho. Naamisha uwanja. Haya anaondoka Benson Jano, aliweka pasi ya mwendo. Kaa vizuri Dennis Mushi kwa mlinda mlango Christopher Nyanka.
Mazuri chini ya Man Josia mbele ya mwalimu
Haya wanapenya sasa Faustin Kulwa menyang'anywa ile. Jeremiah Katula amemkamua mtu vizuri wao. Geuza tena, weka pasi ya kwenda kumtafuta Dennis Mushi. Imefika kwake, makofi anapigwa. Anainua juu juu Dennis Mushi katika nafasi, cross ya juu juu kabisa imevuka.
Jeremiah Katula.
Imeanza haraka haraka sasa katika nafasi. Cheza Masinde. Ali Lutubinga. Cheza Faustin Kulwa. Benson Janual. Cheza pasi lakini imepotea. Lutubinga weka pasi ndani, imepoteza. Anajipanga Leani Kibingo, anaamua kucheza na Ponga Lema. Panda kushoto nahodha kikosi. Ngalema cheza pasi ya ndani, kaa vizuri. Mwambule Fredi sasa amekewa jeshi la polisi. Haya Kalote anaamua kucheza na Ali Lutibinga. Fungua macho yake Lutibinga, anaweka shuti moja kwa moja, cheza vizuri kabisa. Ismaili Mpanki. Haya iko juu sasa. Kalote kwenye kifua chake anajiamini, weka juu juu kama ilivyo.
Anacheza Dennis Mushi licha kutokea pembeni ya uwanja.
Haya sasa Zuberi anagonga kichwa. Cheza vizuri William Kalote katika nafasi sasa hiyo. Kaa vizuri Ismail Mpanki. Leani Kibingo amecheza juu juu kule katika nafasi kumtafuta Malu Thomas, Luka juu bado katika nafasi Albert Lukindo amecheza. Anacheza moja kwa moja amepanga ile. Zuberi Malila shambulizi hilo. Yuko chini mwenyewe akisikitika kosa hiyo nafasi, ametumia nguvu zaidi.
Zuberi Malila ametumia nguvu kubwa kuliko maarifa. Wakati
William Kalote anaamua kucheza juu juu ule. Luka juu bado katika nafasi Faustin Kulwa. Cheza juu juu katika nafasi kumtafuta Malulu Thomas, lakini mpira faida kwa upande Jasho. Cheza vizuri Mwambule, lakini mpira umetoka nje wa kurusha kwa upande kocha ya Biashara kuelekea katika lango la kocha ya Polisi Tanzania. Cheza Masinde. Luka juu. Haya sasa Jasho anaamua kuitupa mbali. Luka juu katika nafasi, nakimbiliwa vizuri na mlinda mlango Ismail Mpanki. Anaamua kuicheza chini chini. Masinde kontrol yake chumba kizima. Jasho anaweka katika njia. Freddy Juma amekaa vizuri, anaiondoa mbali. Cheza Ali Lutubinga. Jeremiah Katua anageuka vizuri kama Zidane. Haya sasa amefanikiwa Dennis Mushi. Leani Kibingu. Kaa vizuri Ponga Lema. Ametupa mbali sasa kumtafuta Albert Lukindo dhidi ya mabeki wawili. Fanikiwa Abdalla Beta, Dennis Mushi sasa.
kwanza ndo bakia sasa kuzungumza nini?
Lusha vizuri moja kwa moja katika nafasi, Luka Malulu juu bado. Cheza Hassan Jasho. Haya Masinde. Lukindo dhidi ya Hassan Jasho. Fanikiwa Albert Lukindo, Leani Kibingu mtu wa mipango ameweka pasi ya kwenda Masinde. Haya sasa amepanda mwenye Masinde, pasi cheza vizuri Ali Lutubinga amekaa sawa. Jasho Baraka Mwambule Lutibinga wanatoka mtoko wa kwenda kweli kweli, umewekwa mbali sasa. Cheza Faustin Kulwa. Jasho anaondoka na boli sasa Hassan Jasho.
Pasi ya chini chini hiyo kwake Ali Lutubinga. Beta Abdalla cheza na William Kalote. Faraji Kilaza. Beta Abdalla Mnyamisi. Ali Lutubinga anamisha uwanja sasa. Lutubinga pasi ya kwenda imefika vizuri kwake Ponga Lema, anataka kumchukua Dennis Mushi, amefanikiwa Ponga Lema, pila kurusha kuelekea katika lango ya kocha Polisi Tanzania.
Press ambaye anaanza kuifanyia juu kabisa Dennis Mushi imekuwa na faida kubwa sana kwa kikosi cha Polisi Tanzania, lakini pia hasara kubwa ambayo wanaipata ni kumngojea Dennis Mushi aweze kupandisha mashambulizi. Cross ambayo alicheza Ali Tubinga, kutokana na kukua chini zaidi Dennis Mushi hakuifikia, na hiyo ni hasara nyingine ambayo anakutana nayo.
Haya sasa Hassan Jasho. Jasho weka pasi, imenyang'anywa Leani Kibingu. Anaichonga Leani Kibingu moja kwa moja. Kaa vizuri Christopher Nyankanda. Haya sasa tembea Faraji Kilaza. Huyu anakwenda, weka vizuri kwake Edgar Mfuma kule. Ismail Mpanki kaa vizuri.
Faraji Kilaza, pasi yake ile ilikuwa ni ndefu sana, pengine angeonekana kwa namna gani nzuri ambayo angeweza kuipiga pasi ile katikati, lakini alitanguliza mbele ikawa nzuri na mbaya zaidi kwake, lakini Ismail Mpanki akasimama vyema.
Weka Lukindo. Baraka Mfuma kule. Haya Lutubinga anaichapa mbali kabisa kumtafuta Fredi Mwamakule dhidi ya Masinde. Mfungaji bao la kuongoza sasa Fredi Moses. Fredi Moses tafani na mwa kucheza na Hassan Jasho. Baraka Mwambule mefika kwa Dennis Mushi, beki ya boli, inua macho yake ndani kabisa, utafuta mtu kule, ameruka juu bado. Hassan Jasho. Haya, anajihesabia Hassan Jasho. Weka vizuri Albert Lukindo. Fanyia mazambi, ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Hassan Jasho
Hassan Jasho amekosa umakini, amekosa utulivu, amekosa maarifa. Ilikuwa ni sehemu nzuri tena ambayo licha ya kuitumia vibaya, kama angetumia vizuri basi ingewafaidisha zaidi kikosi cha Polisi Tanzania. Alismash na kusogeza mpira zaidi mbele, ule ndiye ambaye yuko pale kwa ajili ya kucheza pigo hilo.
cheza Masinde Vedasus. Albert Lukindo cheza kwa kichwa katika nafasi. Haya, Hassan Jasho, Faraji Kilaza, kaa vizuri Fredi. Amecheza katika nafasi sasa ni Fredi dhidi ya Edgar, amecheza vizuri.
Naita yuko pale Dennis Mushi anarusha haraka haraka.
Imeanza sasa Fredi Mwamakula Moses. Dennis Mushi ameichonga ndani. Itafika kwa nani? Masinde anaitoa kwa kifua chake. Hapana. Cheza Lukindo ameicheza. Kaa vizuri Edgar. Fredi Jasho Hassan. Hassan Jasho. Geuka mtu vizuri. Bado yuko nao, stamina ipo. Kipindi cha kwanza Polisi Tanzania ikiwa mbele kwa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Fredi Moses Mwamakula. Haya, amechezwa Albert Lukindo katika nafasi, weka maji ndani kumtafuta Malulu. Goga kichwa Malulu moja kwa moja, cheza nje. We Malulu Thomas. Vizuri kabisa katika nafasi, cheza Isaya. Leani Kibingo anaiweka pasi ya kwenda kumtafuta Malulu Thomas. Cheza vizuri William Kalote. Muonekano mzuri kabisa wa picha na mkoa wa Kilimanjaro hapa Moshi. Hii ni dimba la ushirika na hii ni michuano NBC Championship League ndani ya TV3. Muonekano mzuri, ando mapinduzi ya kisoka ambayo tunazungumzia. Huwezi kupata sehemu yoyote tu, ni moja kwa moja ni TV3 tu pekee kwa channel 131 kwa unatazama kupitia kingamuzi chako cha antena 167 kwa kutumia kingamuzi cha dishi. Haya sasa Fredi Moses Mwamakula, pasi ameicheza Faraji Kilaza, Lutubinga beki kijana ambaye alipata nafasi ya kupanda katika timu ya Polisi Tanzania kutoka katika timu za vijana, anaichonga moja kwa moja, luka vizuri Malulu. Ali Lutubinga anaichonga tena kona moja kwa moja juu kule, luka juu, kichwa vizuri William Kalote, amecheza nje William Kalote.
Polisi Tanzania.
Anaichonga Ali Lutubinga, luka juu, kichwa vizuri kabisa, amekosa nafasi bado, kamata vizuri Ismail Mpanki.
Kona ya tatu ya mchezo mpaka hivi sasa wamecheza kipindi cha kwanza kona mbili, kipindi cha pili kona moja, lakini bado mambo hayajajipa.
Haya sasa Albert Lukindo weka shuta chini chini, anakamata vizuri Nyankanda, bado kwa madaa sasa.
Lakini kabla ya hapo ilikuwa tayari filimbi ya mwamuzi imepulizwa kama ni offside.
Dennis Musa ameicheza cross hiyo. Haya sasa Faustin Kulo ameamua kuiondoa. Fundi kweli kweli kwa mguu wake wa kushoto Isa Abushe. Weka pasi ya kwenda kumtafuta Wagana Junior.
Haya sasa Wagana anaongeza mwendo, kaa vizuri Baraka Mwambule. Cheza Baraka Mwambule kumtafuta Fredi Mwamakula, nyota mchezo mpaka sasa. Fredi sasa anaingia ndani, weka vizuri Masinde dhidi ya Fredi. Cheza vizuri Fredi, weka pasi ya nyuma ile Katula Jeremiah, kaa vizuri Isa Abushehe, fundi huyo, weka pasi ya kwenda kama Mesut Ozil. Haya sasa Lukindo, mechezwa Albert Lukindo, cheza Ponga Lima ndani, Luka Juma Lulu pale, toka nje.
Kichwa cha pili ambacho anakicheza Malulu, lakini kimekwenda juu ya lango na ni salama kwenye Nkanda Christopher mpaka hivi sasa. Kipindi cha pili kimeanza kwa kasi kweli kweli kwa pande zote mbili, si kwa Biashara United ambao wanahitaji goli la kusawazisha, wala si kwa Polisi Tanzania ambao tayari wana goli la uongozi likifungwa na Fredi Mfumakule. Kipindi cha kwanza tu, dakika ya kwanza kabisa ya mchezo. Wana kazi kubwa Polisi Tanzania kulinda kile ambacho wamekipata mpaka hivi sasa, lakini kwa upande wa Biashara United wana kazi kubwa ya kusawazisha hiki ambacho kipo mbele ya Polisi Tanzania.
Luka kichwa vizuri Masinde, kaa vizuri Baraka Mwambule, Faraji Kilaza. Haya inagombaniwa, amepita Faraji Kilaza, weka pasi bado, kaa vizuri yani Kibingu. Cheza Wagana kwa kichwa, Malulu Thomas ameiunga sasa katika nafasi, kaa vizuri William Kolote. Menyang'anywa tena Isaya Kuzoza, Ponga le
Kupewa na Amani Josia baada hajatoa taswira halisi ya kile ambacho nakitafuta mpaka hivi sasa.
Malulu amecheza pasi nzuri kwa fundi Isa Abushehe, anageuka, weka pasi ile upande wa kulia sasa Faustin Kulwa, mwaga maji turuke kama kambale, amewekwa juu katika nafasi ile
Kanda na mingi amekuwa akitupa nje, lakini cross nyingi ambazo pia amekuwa akicheza hazina macho na zimekuwa zikienda nje ya uwanja.
Anaanza nauza Dennis Mushi ameamua kucheza na Abdalla Beta Mnyamisi. Haya sasa cheza kwa kichwa sasa kumtafuta Edgar, meweka katika nafasi Mfuma kule, kaa vizuri Masinde. Nahodha kikosi Ponga Lema kwenye umiliki, cheza pasi ya chini kwa chini, imekaa vibaya ile, fika kwa Baraka Mwambule, Hassan Jasho, Jasho we weka pasi nzuri ile, Jeremiah Katula ameweka pasi ya mwendo kumtafuta Dennis Mushi, weka maji moja kwa moja, ametoka nje ile.
Maji mengi sana amemwaga Dennis Mushi. Ilikuwa inahitajika apige mpira kidogo tu kutumia maarifa mengi, lakini akacheza mpira mkubwa. Tuone hiyo basi wanafanya Biashara United pembeni ya uwanja.
Haya weka Isa Abushehe kumtafuta Lukindo, weka juu juu kule Lukindo
Amesema kwamba hiyo faida Biashara United.
anayecheza Masinde. Isa Abushehe weka ndani kumtafuta Wagana, kaa vizuri Beta Abdalla Mnyamisi, cheza kwa akili zote, lakini bado iko ndani kwao. Sasa atafanya nini? Ama kuiondoa Hassan Jasho, pasi ya mwendo ameweka kumtafuta Faraji Kilaza, itafika kutoka nje. Haya imeanzwa. Faustin Kulwa ameweka pasi ya juu juu kumtafuta Malulu Thomas, amekaa vizuri mabeki ya kikosi cha Polisi. Jasho Hassan weka pasi ya mwendo kumtafuta Fredi. Fredi ana mwendo kweli kweli dhidi ya Fredi Juma. Fredi kwa Fredi sasa. Haya sasa Fredi Moses Mwamakula dhidi ya Fredi Juma. Kaa vizuri Baraka Mwambule. Ana mambo mengi Zuberi Katula huyo amecheza. Poteza Jeremiah. Haya sasa Wagana ameamua kucheza na Isa Abushehe fundi, wanamuita Messi. Amepoteza pasi Messi mwenyewe.
Oh, Ushehe dribbling yake ile imekuwa ni ya kiasi kikubwa kweli kweli. Ni kama anacheza kwenye uwanja ambao una mita 200 kwa jinsi ambavyo makadirio yake kichwa chake alipiga, na mpira umekwenda ule nje na ni faida kwa Polisi Tanzania.
Haya sasa Christopher Nyankanda ameicheza. Luka juu Faustin Kulwa
Na ni mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Ushirika Moshi.
anaianza kibingu, Luka juu, kaa vizuri Jasho, kaa vizuri Ponga Lema ameicheza kwa kisigino ile. Fredi Juma ameituma sasa hiyo. Luka juu Wagana kina anafanikiwa mabeki kikosi cha Polisi. Ondoa mbali Dennis Mushi. Haya sasa Faraji Kilaza dhidi ya Masinde. Cheza Masinde bado ametoa pasi mwenyewe sasa. Cheza Edgar Mwambule. Haya.
Championship League 2023-2024.